Yes, bwana, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans na hapa ni katika jiji la Mwanza na ni kidume kimesimama. Utajiuliza ni kwa nini toka mwananchi ametoka kumtandika Rivers bao 2 katika uwanja pale Niger. Wao wamekuwa wakijitapa sana, na sisi tukwambie kama Supa TV tupo ndani ya jiji la Mwanza, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Bana, semaji linasema hivi, wanaenda kukanda.
Kwa majina naitwa Cyprian Joseph, Task Force wa Yanga Mwanza mjini na mwanachama wa Yanga Mwanza mjini,
Ndio. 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 Umejisajili lakini kabisa unajulikana kitaifa na wananchi.
Na nimejisajili mwanachama halali wa Yanga na kadi hii hapa.
Hebu nyooshe kadi kwenye kamera.
Hii hapa.
Huyu ni msaidie jamani, ni shabiki wa Young Africans na kajisajili. Na ili ahakikishe kwamba ni shabiki anatembea na kadi yake. Usisite kumuuliza, ukimwambia shabiki wa nini, anakuambia hii hapa na kajisajili. Eh bwana, shukrani kwanza kwa kujisajili kwa mwananchi. Sasa unaizungumziaje Yanga yako?
Mimi ninavyoizungumzia timu yangu, timu yangu saizi ni nzuri. Kwa matokeo yote tunayohitaji tunayapata. Kwa hiyo hawa ndugu zetu tunaocheza nao Jumapili kweli yani waje wamejiandaa kisaikolojia. Umeona kwanza mchezaji mgumu Mayele anataka achukue kiatu Tanzania na achukue kiatu na CAF. Sasa ana goli 5, Tanzania na goli 16. Kwa hiyo sisi wana Yanga yani tunatembea kabisa tunajiamini njiani kwamba yani lazima CAF tufike fainali. Ndio.
Kwa sasa hivi lazima mfike fainali.
Lazima fainali tufike.
Kipi kinakusababisha unaongea kwa kujiamini?
Uwezo tunao, tunamwamini kocha wetu Nabi, tunamwamini kocha wetu msaidizi Kaze. Kwa hiyo yani lazima nijiamini tu, maana wachezaji na wakubali, Mayele namkubali, Aziz Ki namkubali, yani kila pale mchezaji yoyote. Kwanza angalia juzi. Juzi yani hata tukitoa viungo tu wote, beki anamlisha Mayele, Mayele anamaliza kazi zake. Goli mbili zote.
Kwa hiyo pengine unazungumziaje ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto kama akipata pia nafasi kwenye mechi ya Rivers ya marudiano?
I say yani upande wa Bakari Mwamnyeto, yani huyo sina wasiwasi. Kwanza ni kikosi, ni mchezaji bora wa CAF. Ametolewa kikosi cha juzi. Kwa hiyo beki kule lazima akiita kikosi chochote cha CAF ambacho amekipanga na Mwamnyeto yupo. Kwa hiyo yule jamaa hata muite saa 9 usiku yuko tayari kazini.
Yuko tayari kazini.
Yuko tayari kazini.
Lakini ukija kwenye ubora wa Stephane Aziz Ki wenyewe unauzungumziaje?
Sasa ndugu zangu huyo yani huyo ni mnyama kabisa. Yani hapa Tanzania hamna mchezaji mwingine kama huyo. Kwanza ndugu zetu hata wanatapatapa. Juzi walivyotufunga goli 2 walifanya sherehe yani kama vile wamepata kombe la NBC Tanzania hapa. Maana toka 2019 hawajawahi kuifunga Yanga. Lakini angalia walivyoifunga Yanga juzi goli 2 tu. Yani kama vile wamechukua kombe.
Kwa hiyo pengine mtani umuombei mafanikio kwa sababu tunaamini kwamba anarudi na kombe.
Shida yeye hajajiombea. Hajajiombea mafanikio. Hapa amemfunga Mwarabu wakaenda na kiburi cha goli 1. Lakini kule jua kwamba utakufa hata 6. Kule utakufa hata 6. Ukishakanyaga kwenye ile hali zile unakufa 6. Kwa taarifa zilizopo tunasikia kwamba wamechukua nani sehemu ya kufikia, wamechukua karibu na uwanja pale pale. Wanaogopa hujuma za kule. Lakini ni hivi hata wafikie katikati ya uwanja, wenyewe wanajidai kuloga mchana, wenyewe pale wanaloga usiku.
Kwa hiyo wewe pale umuombei mazuri.
Yeye kwanza hajajiombea mazuri, alafu mimi nimuombee mazuri kiaje? Si unaona Yanga kajiombea mazuri kashinda goli 2. Hapa nyumbani unakuja kumfunga goli 1 unasema umejiombea mazuri. Hayo ni mabaya. Na mimi siwezi kuombea mabaya, siwezi kuombea mazuri. Mimi nakuombea ulivyojiombea we mwenyewe.
Unamwombea kwamba alivyojiombea mwenyewe. Pengine hapa Mwanza kuelekea kwenye mchezo kama viongozi mmefanya taratibu gani?
Hapa taratibu tulizozifanya kuelekea mechi ya Jumapili, kesho kuna viongozi watatoka baadhi, maana sisi tunajiandaa kwenda kwenye mechi yetu ya na ndugu zetu Singida pale. Pale tunaenda kupiga kambi ya wiki nzima. Tuna mechi tarehe 6, tuna mechi tarehe 4 na tuna mechi tarehe 7. Kwa hiyo pale tunaenda kupiga kambi. Kwa hiyo tukishatoka huku kwa hawa jamaa hawa, kambi tunaihamishia pale. Hatutakuwa na huruma na mtu. Umeona? Kwa hiyo pale lazima tuchukue pointi 9, pointi 6 pale Singida. Tumchape FA na tumchape ligi kuu. Alafu bingwa Jangwani ule pale unakuja.
Unaupokeaje ubingwa? Unaupasha huku gani ubingwa?
Kwanza mimi bana, mimi ninavyoomba, yani siku ya kutangaza ubingwa Wana Yanga wote najua tutautangazia kati ya kwa Mkapa na Dodoma au tutautangazia Mbeya kati ya Prison na Mbeya City. Kwa hiyo siku ya kutangaza ubingwa sisi hapa kama Mwanza tumejiandaa. Tutatoka hapa na viongozi wetu, mwenyekiti wangu na viongozi wengine, tutaenda kupokea ubingwa popote watakaopanga mechi. Waipange ziwani, waipange wapi, lakini ubingwa tuko nao hapa hapa.
Kipi cha mwisho kumalizia kuambia wananchi ambao pengine watakuwa da kwenda kutazama mechi kubwa ya marudiano?
Mimi nachoambia wananchi wenzangu, tujitokeze siku ya Jumapili, tuisapoti Yanga. Mimi mwenyewe kwanza napiga hesabu hapa siku ya Jumamosi naweza nikatoka hapa kaenda Yanga nani kwa Mkapa pale. Kwa hiyo wanayanga waje kwa wingi, ushindi tulionao ni mnono mnono, nusu finali hii hapa kafu. Ndio ya kwangu hapa.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Bwana, umemsikia amezungumza mengi sana kwamba nusu finali wao wanaiona, lakini pia wanaliona kombe na ligi kuu hawasemi popote. Huyu ni kiongozi ambao tayari tumesikia utaratibu wao kwenda kuweka kambi Singida kuzitafuta point na popote pale wao wanatangazia ubingwa. Hii ni Super TV na hapa ni katika jiji la Mwanza. Bado tunazungumza na mashabiki, vitu kama hivi pekee unavipata Super TV tu. Popote pale Tanzania ndio pekee Super TV tunawafikia mashabiki na kusikia mengi sana wanazungumza. Mimi nikwambie tu mashabiki wana vitu vingi sana vya kuzungumza. Wewe kama ni shabiki wa Young Africans, kichwa chako ama akili yako iweke kwenye Super TV. Hapa ndio sehemu pekee ambayo wewe unaweza ukasikika kwa usahihi zaidi. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, bado ni katika jiji la Mwanza. Endelea kuishi na Super TV. Ndugu yangu, na mwisho la kuzungumza na watazamaji wa Super TV.
Mimi la mwisho nalozungumza, tujiandae kupokea kombe la Kafu, tujiandae kupokea kombe la NBC Tanzania, tujiandae kumpokea Mayele akiwa mfungaji bora Tanzania, na tujiandae kumpokea Mayele akiwa mfungaji bora Kafu. Ya kwangu ndo hayo.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, mimi nikushukuru ama nikusii wewe mtazamaji wa Super TV, we subscribe tu Super TV, lakini pia ukisubscribe weka alama ya kengele ili kila taarifa inapoingia kuhusiana na Super TV basi inakufikia kwa wakati. Bye bye.